Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea na silsila ya darasa zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi katika darasa hizi, lakini pia atusamehe madhambi yetu. Watu wengi sana wamekuwa wakiingia katika madhambi makubwa sana, na mimi nikaona si vibaya nikayazungumza madhambi haya na nikatoa hadithi mbili tatu kuhusiana na masala mazima ya dhambi la zinaa. Sasa leo nitakuletea dhambi moja kubwa sana. Dhambi yenyewe ni dhambi la zinaa. Katika zama zetu dhambi la zinaa ni dhambi la kawaida sana, linaonekana hali ya kuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa sana. Na laiti kama ungekuwa unajua dhambi la zinaa lina ukubwa gani kwa Allah, namna anavyolichukia, basi usingelizini. Watu wengi sana wanaona kawaida tu, kawaida tu, kawaida tu. Sasa msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni kawaida, unaona kwamba dhambi la zinaa kwako wewe ni kawaida. Mtume anasema qala sallallahu alaihi wasallam, man zana au shariba al-khamru nazaa Allahu minhu al-imanu kama yakhla'u al-insanu al-qamisu min ra'sihi. Wa fi hadithi an-nabawi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathatun la yukallihum Allahu yawma al-qiyamati wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Shaykhu zani wa maliku kadhabin wa ailu mustakbar. Mtume anasema hizi ni hadithi mbili tofauti. Hadithi ya kwanza, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzana, mtu yoyote atakayezini, au shariba alkhamru, au mtu akinywa pombe, basi nazaa Allahu minhu imani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamvua imani yake mtu huyo, kama yakhlau linsanu alqamisu min rasi, kama vile mwanadamu anapovua kanzu kupitia kichwa chake. Mtume anasema mtu yeyote atakayezini au atakayekunywa pombe, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamvua imani yake mtu huyo, kama vile mtu anavua kanzu kupitia kichwa. Ukivua kanzu si unapitia hivi? Basi na ukizini au ukinywa pombe, basi imani yako Allah anaivua kama vile mtu anavua kanzu. Hiyo ni hadithi ya kwanza, inaonyesha ubaya wa kufanya zinaa. Sasa wewe jite Muislamu kisha zini, jite muumini kisha zini, jite mcha Mungu kisha zini, jite jina lako la Kiislamu kisha fanya zinaa, Allah atakutoa imani yako. Lakini hadithi ya pili anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema thalathatun, watu wa aina tatu, la yukallihumullahu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatowazungumzisha siku ya Kiyama. Mtume anasema thalathatun, watu wa aina tatu, la yukallihumullahu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatowazungumzisha siku ya Kiyama. Lakini sio kuwazungumzisha tu, wala yandhuru ilaihim, na wala hatowatizama kwa jicho lake Allah siku ya Kiyama, wala yuzakihim, na wala hatowatakasa, lakini pia wala hum adhabun alim, na watapata adhabu yenye kuumiza. Watu wa aina tatu. Sasa jiangalie katika hawa watu watatu ambao Mwenyezi Mungu hatowazungumzisha, la kwanza. La pili, Mwenyezi Mungu hatowatizama. La tatu, Allah subhanahu wa ta'ala hatowatakasa. Na la nne, Allah atawapa adhabu kubwa kabisa. Kwa mambo manne haya yanayopata watu hawa aina tatu. Je, swali, katika hawa watu aina tatu wewe umo au humo? Ni watu gani hao? Mtume akasema mtu wa kwanza, shaikhu zani, mtu mzima mzinifu, mtu ambaye ashaoa kisha akawa mzinifu.
Au mtu mzima na miaka zaidi ya 50, iwe mwanamke iwe mwanamme, kisha akawa mzinifu, huyu siku ya Kiyama Allah atampa adhabu kali yenye kuumiza. Mtu wa pili, wa maliku kadhabin, kiongozi muongo, anaahidi raia wake kisha anawatenga, pia naye siku ya Kiyama Allah atamwadhibu. Na mtu tatu, wa ailu mustakbaru, mtu mwenye kujikita kwenye kibri, mtu ambaye ana kibri mpaka kimepitiliza mipaka. Sasa watu hawa wa aina tatu Allah siku ya Kiyama hatowazungumzisha, lakini pia wala hatowatakasa wala hatowatizama, na atawapa adhabu kubwa yenye kuumiza siku ya Kiyama. Wa kwanza mtu mzima mzinifu, wa pili ni kiongozi muongo, wa tatu sawa mtu mwenye kibri. Watu watatu hawa siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawapa mambo hayo matatu mabaya kabisa, manne. Tuombe Allah tufanye pesi na atuepushe na madhambi haya ili tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.